Ni kweli kabisa, ni mimi mwenyewe ndo nilifanya interview sehemu, nikaulizwa vitu, nikajaribu kuvielezea kwa ukubwa kabisa na kwa uwazi kabisa namna ambavyo maisha yangu kwa nyuma yalipitia. Nakumbuka pale nilisema babangu alivyopewa Lidandas, kwa akawa na hasira, hataki tena kukaa Dar es Salaam. Kwa akataka kurudi nyumbani Tanga, na ni kweli alifanikiwa kurudi nyumbani Tanga, lakini mimi niligoma kurudi Tanga kwa sababu tayari niko na ndoto zangu za muziki. Kwa nikawa niko Manzese kwa babangu mdogo. Sasa babangu mdogo pale Manzese, kama ijuavyo Manzese ya 90 huko, the way ilivyokuwa. Nikakutana na marafiki wengi tu ambao wako na tabia zao tofauti tofauti, nikaungana nao. Kwa hizo ndo zikawa ndo pilika zetu, tulikuwa tunaiba, tulikuwa tunakaba, yaani tulikuwa tunapola. Lakini zamani nilikuwa mpoli simu kwa sababu watu walikuwa hawana. Sasa unapola saa hiyo, saa kali, unapola cheni, vitu kama hivyo. Maisha yaendelee. Kwa hiyo ni kweli kabisa mimi nimepitia kwenye hizo mbanga, nimepitia kwenye hayo mambo. That's why sasa hivi nikiona mtu anaiba, yani sitaki apigwe, naweza nikamfuata nikakaa naye nikamwambia usiibe, madhara yake ni hivi na hivi na hivi. Au nikiona mtu anapigana, niambia usipigane, madhara yake ni hivi na hivi na hivi. Yani tayari nimekuwa kama natamani sana kuwafundisha watu namna ambavyo mimi nimevipitia.
Ulishakamatwa kwenye pilika pilika zako za wizi?
Nimeshakamatwa na nilishawahi kusimama mahakamani mara mbili. Lakini hiyo mara moja ni sawa. Mara moja nilisimama mahakamani kwa sababu ya kupigana, ugomvi. Nilimuumiza mtu baada ya purukushani za hapa na pale nini nikamuumiza. So kwa sababu mimi ndo nilikuwa leader. Kwa mtu wa kwanza kutafutwa nilikuwa mimi. Ushaona, lakini ya hilo group yangu.
Kwa hiyo ulikuwa leader ya group ya wizi.
Lakini baadaye nilisimama mahakamani kiukweli kwa sababu tu nilivunja sheria, lakini nilikuwa sawa. Unawajua wale vishando wanapola simu wale. Nilikuwa naongea na simu hivi nini, akapita na simu yangu. Sasa mimi niko kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikamkimbiza, bahati nzuri nikaigonga ile pikipiki ambayo wale vishandu kama mnafahamu, vishandu ni wale wanaopola simu na pikipiki.
Aha, na pikipiki.
Nikawagonga akaanguka. Kwa hiyo mimi nikamkamata yule ambaye alikuwa anaendesha.
Kwa hiyo ulimgonga na gari hiyo, gari yako ili umshike.
Bahati nzuri sasa yule ambaye yuko nyuma amepuruchuka, ambaye ndo alikuwa kaishika ile simu.
Kashika simu.
Kwa hiyo sisi na rafiki zangu tukampiga sana yule jamaa. Hatujafuata sheria kwamba tumpeleke kituoni. Tulivuka naye, nakumbuka alikuwa Kigamboni. Tulivuka naye tukaja naye Manzese.
Mwizi anamwibia mwizi mkubwa.
Kwa hiyo mkamleta kwenye polisi yenu.
Piga sana. Hatujamleta polisi, tumekaa naye maskani,
Sasa maskani si ndio?
Mnampigia maskani.
atuambie mwenzake yuko wapi. Maana kila tukimtafuta kuanzia saa 10 usiku mpaka saa 4 mchana anatuzungusha tu. Kwa hiyo tulivyompiga kaa yuko hoi, kwa hiyo tulivyoona yuko hoi kama tukakimbia. Ndugu zake ndo akaja, ndugu yetu katekwa. Wapi Manzese? Kwenda polisi akachukua rabi kweli, nikaja kukamatwa. Lakini mwisho wa siku kwa sababu ushahidi ulikuwepo kwamba mimi nilipolwa simu. Ila tatizo langu nilivunja sheria kutokumpeleka yule polisi.
Kituo cha polisi.
Kwa hiyo hapo ndo nikawa niko na hatia na ni kweli. Lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Hakimu namshukuru, alijua namna ya kucheza na ile kesi. Japo nilivunja sheria, lakini yeye aliweza kufanikisha kwamba kila mtu amepata haki yake.